Tukianza taarifa zetu na siku ya wanawake duniani, ni kwamba siku hii imeadhimishwa katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na duniani. Ni siku maalum ambayo imetengwa kusherehekea mafanikio ya wanawake na pia kuangazia changamoto ambazo zinawakabili katika jamii. Humo nchini, Rais William Ruto ameongoza viongozi, mashirika na Wakenya wa matabaka mbalimbali kutoa ujumbe ama kutoa jumbe za kutambua mchango wa wanawake katika sekta mbalimbali. Tusikilize ujumbe wa Mama Taifa Rachel Ruto.
Today I join the world in celebrating International Women's Day, a day to honor the strength, resilience, and extraordinary contributions of women and girls everywhere. Under this year's theme, Give to Gain, we are reminded of a powerful truth. When we invest in women and girls, we strengthen families, economies, and nations. From rural villages to global boardrooms, from classrooms to community markets, women continue to shape our society in visible and invisible ways. Yet, even as we celebrate progress, we must acknowledge that equality is not yet our lived reality. Too many women still face barriers to education, access to capital, quality health care, and leadership opportunities.
Maadhimisho ya mwaka huu yanajiri wakati ambapo kuna juhudi za kuhakikisha kwamba wanawake wanawakilishwa inavyostahili katika sekta mbalimbali, ambapo kumekuwa na gumzo kuhusu uwakilishi wa theluthi mbili ya jinsia kwamba bungeni na nafasi nyingine za umma jinsia moja isizidi theluthi mbili. Juhudi hizi zimeendelea baada ya kubainika kwamba wanawake walikuwa wameachwa nyuma mno katika masuala mengi, huku wanaume wakitawala katika sekta nyingi. Katika maeneo mbalimbali ya nchi, wanawake wanakumbwa na changamoto tele, mfano dhuluma za kijinsia ikiwa ndio changamoto ambayo imeripotiwa kwa sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Rights Justice Action, yani haki na hatua, kwamba wanawake wanastahili kufurahia haki zao na taasisi husika lazima zilinde haki zao. Nchini Kenya, mipango mbalimbali imeanzishwa kwa ajili ya kuwainua wanawake, huku pia elimu ya mtoto msichana ikisisitizwa. Siku ya wanawake duniani iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1911. Tupate tu pia kauli za baadhi ya wakazi ama tupate baadhi ya kauli za wananchi.
Kwa majina naitwa Collins Ongwany. Mimi ni mkazi wa hapa Kisumu. Leo ikiwa ni siku ya wanawake katika dunia nzima, ningependa nimuwish mke wangu Emily Atieno Owiyo, mama ya watoto wangu, Happy Women's Day, na pia ninasema ya kwamba Mungu azidi kumbariki na pia kumuinua katika kazi yake ya mkono, na kwa jumla tuweze kuendelea jinsi tulivyo. Mungu aweze kubariki.
Ni Jocelyn Wanjala, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Turkana, na siku ya leo tumepata kufurahia sana, haswa sana wanawake na wasichana.
Katika taifa la Kenya na mwenzi mwanamke mmoja ambaye ni mamangu, najua ananisikia akiwa Embakasi, Nairobi. Natamani sana kukufanya we happy about me. Asante sana kunileta duniani.